Mashariki. Hujambo msikilizaji, popote pale unapoitegea idhaa ya Kiswahili ya DW. Karibu. Jina langu ni Saumu Njama.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Umoja wa Ulaya wasema kuvuja kwenye mabomba yanayoleta gesi barani Ulaya kutoka Urusi ni hujuma zisizokubalika. Urusi kuitisha kikao cha Baraza la Usalama. Na pauni ya Uingereza yashuka thamani dhidi ya dola ya Marekani. Habari kamili. Brussels. Umoja wa Ulaya umesema mivujo iliyotokea kwenye mabomba yanayoleta gesi barani Ulaya kutoka Urusi ni hujuma zisizokubalika. Umesema madhara hayo yamechochea mivutano zaidi katika sekta ya nishati katika muktadha wa uvamizi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Kiasi kikubwa cha gesi kinavuja kwenye bomba la pili la gesi Nord Stream 2 kama jinsi inavyoonekana kwenye satelaiti. Kutokana na hujuma hizo, Umoja wa Ulaya umetishia kuchukua hatua dhidi ya waliofanya uharibifu huo. Mabomba hayo yapo kwenye sehemu za kimataifa za bahari ya Baltic na kwenye ukanda mahsusi wa kiuchumi wa Denmark na Sweden. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameeleza wasiwasi mkubwa wa jumuiya hiyo juu ya madhara yaliyotokea kwenye mabomba mawili ya gesi yanayoleta nishati barani Ulaya. Hata hivyo, Borrell amesema Umoja wa Ulaya utaunga mkono hatua za uchunguzi kubainisha kilichotokea na kwa nini. Wakati huo huo, Urusi inapanga kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili uharibifu uliofanywa katika mabomba hayo mawili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema hayo katika taarifa aliyoichapisha kwenye mtandao wa Telegram. Serikali ya Urusi imekanusha tuhuma kwamba inahusika na uvujaji wa gesi katika mabomba hayo. Msemaji wa rais wa serikali ya Urusi, Dmitry Peskov, amesema ni ujinga na upuuzi kuwa na mawazo kama hayo. Peskov amesema ni muhimu kusubiri uchunguzi katika maeneo yanayovuja na kubainisha kama uharibifu huo ulisababishwa na mlipuko ama la. Peskov pia amesema si kwa maslahi ya Urusi kwa gesi inayopitia kwenye mabomba hayo kuhujumiwa, akisema gesi inasukumwa kwenye njia zote za bomba la Nord Stream 2. London. Sarafu ya pauni ya Uingereza imeshuka thamani kwa dhidi ya dola ya Marekani baada ya waziri wa fedha wa nchi hiyo Kwasi Kwarteng kutangaza mpango kabambe wa punguzo la kodi. Mpango huo umesababisha wasiwasi kuhusu sera ya uchumi ya serikali ya Uingereza wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na kitisho cha kutumbukia kwenye mdororo. Benki Kuu ya England imelazimika kuingilia kati na kununua amana za serikali ili kuzuia wawekezaji wasipoteze imani juu ya mwelekeo wa uchumi wa Uingereza. Serikali ya Waziri Mkuu Liz Truss Ijumaa iliyopita ilizindua mpango wa punguzo la kodi wa thamani ya pauni bilioni 45 katika juhudi za kuchochea ukuaji wa uchumi. Lakini mpango huo haukuambatana na punguzo la matumizi ya serikali au makadirio huru ya gharama, na umeibua wasiwasi kwamba utasababisha kuongezeka kwa deni la serikali na kuukuza zaidi mfumuko wa bei ambao tayari umefikia asilimia 9.9, kiwango cha juu kabisa katika muda wa miaka 40. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn, Washington. Marekani imeanza mkutano wa kilele wa aina ya pekee na viongozi wa visiwa vya bahari ya Pacific na imesema imekubaliana na viongozi hao juu ya kujenga ushirika wa siku za usoni pamoja na kutoa misaada ya fedha kwa matumaini ya kuzuia ushawishi wa China kwenye eneo hilo. Viongozi kutoka nchi 12 walitarajiwa kushiriki kwenye mkutano huo wa siku mbili mjini Washington. Hata hivyo, baadhi ya nchi hizo zimewapeleka wawakilishi. Nchi za Australia na New Zealand zinahudhuria mkutano huo kama watazamaji.
Mratibu wa mkutano amesema mkutano huo utajadili pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na ya afya. Tehran. Iran imefanya mashambulio kwa kutumia makombora na ndege zisizokuwa na rubani kwenye eneo la Wakurdi. Watu 13 wameuliwa katika mashambulio hayo. Iran imeyalaumu makundi yenye silaha yaliyopo kwenye jimbo la Wakurdi yaliyopo nchini Iraq kwa kuchochea mawimbi ya vurumai ambazo zimeikumba Iran. Kifo cha mwanamke mmoja wa Kikurdi wakati akiwamo kwenye mahabusu ya polisi nchini Iran kimetifua mawimbi ya upinzani na kusababisha hatua kali za serikali. Mwanamke huyo aliyekuwa na umri wa miaka 22 alifariki kwenye mahabusu. Mamlaka za kupambana na ugaidi za jimbo la Kurdistan zimesema Iran ilifanya mashambulio zaidi ya 70 kwa kutumia makombora na ndege zinazoruka bila rubani, na watu hao 13 wamekufa kutokana na hatua hizo za serikali ya Iran. Miongoni mwao ni mwanamke aliyekuwa mjamzito. Taarifa zaidi zimesema watu wengine 58 wakiwemo watoto wamejeruhiwa. Conakry. Moussa Dadis Camara aliyekuwa kapteni wa jeshi nchini Guinea amefikishwa mahakamani kujibu madai juu ya kuuliwa kwa watu zaidi ya 150 kwenye uwanja wa kandanda miaka 13 iliyopita. Kapteni Kamara alirejea nchini baada ya kuishi uhamishoni nchini Burkina Faso kwa muda wa miaka 12. Miongoni mwa waliokufa walikuwa wanawake waliokuwamo katika harakati za kuupinga utawala wa kijeshi wa Guinea. Maafisa wengine kadhaa wa jeshi pia wamefikishwa mahakamani pamoja na Kapteni Kamara anayeshtakiwa kutokana na kuwa na mamlaka ya amri ya juu ya wanajeshi wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo. Mahakama ya Kimataifa ya mjini The Hague, ICC, inaunga mkono kufanyika kwa kesi hiyo nchini Guinea. Mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan amesema mahakama yake itafuatilia kwa makini kesi hiyo. Hata hivyo, amesema haki inapaswa kutendeka. Mnamo mwaka 2009 wanajeshi wa Guinea walijaribu kukataza kufanyika kwa maandamano kwa kuzuia milango ya uwanja wa michezo kabla ya kuanza kufyatua risasi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kama ilivyokujia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.